Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina anaitwa Baraka George Udoba. Mimi ni engineer kutoka kampuni ya Ufugaji Bora TV. Tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa local cage. Pia tunajenga mabanda ya aina zote tena ya kisasa ambayo yanakuwa na vigezo zaidi. Kitu cha kusema saizi ambacho nilitaka kuwaelezea nyinyi wafugaji wa sasa kuhusiana na swala zima la ufugaji bora na swala zima la utumiaji wa miundombinu ya kisasa, hususa katika utumiaji wa kizimba ambacho ni aina ya cage ambayo unaiona hii ni local cage. Ya kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka tuzungumze leo ni kuhusiana na maendeleo katika ufugaji wetu. Ya kwenye ufugaji wetu kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanasababisha sisi tusiweze kupiga hatua katika swala zima la ufugaji, na mambo mengi ambayo yanaweza kutuataki sisi wakati tupo kwenye masuala ya ufugaji ni kuhusiana na masuala ya amini kwamba ya kiuchumi katika ulishaji wa kuku pamoja na uhudumiaji kwa ujumla. Nikisema uhudumiaji namaanisha kuku wanabezi sana kwenye matibabu na kuku wanabezi sana kwenye masuala ya chakula, lakini kuna miundombinu ambayo ukiitengeneza kuna baadhi ya vitu utaweza kuvipunguza kabisa. Kama mfano ukawa unatumia keji, nikuelezee vizuri keji inaweza vipi kupunguza matibabu katika kuku au inaweza vipi kupunguza gharama za chakula katika kuku. Kwanza ninapozungumzia swala la keji na masuala ya matibabu ni vitu ambavyo vinashabiana. Mfano mzuri, ukiwa unafuga katika banda lako, unafuga kawaida, unafuga katika tuseme chini, si ndio? Wale kuku unakuta wanaweza wakawa wanatumia vile vyombo vya kawaida vya chini ambavyo zile feeders zinamaanisha na zile drinkers. Kwa hiyo vile vyombo wanaweza wakavinyea vikiwa na chakula aidha vikiwa na maji. Ile unaweza kuku kanyea kile chombo ambacho kina maji na yale maji kwa maana hiyo wanakunywa kuku wengine, na yule kuku aliyekunywa kwenye kile chombo anakuwa infected, yani anakuwa na maambukizi. Kwa hiyo unakuta wale kuku wengine wakisha kunywa, unafikiria pale ni namba kubwa ya kuku wanaendelea kuambukizana kwa asilimia kubwa. Ndio chanzo kikubwa cha kuku wengi kuanza kufa, au namba kubwa ya kuku katika banda lako wakaanza kuumwa, aidha ni kuhara au mambo mengine ambayo yanahusiana na masuala ya kukudumisha wewe. Kitu kingine ni kwamba kuhusiana na masuala ya chakula. Chakula ni kitu kikubwa ambacho ni cha msingi ambacho tunakiangalia sana katika kwenye swala zima la ufugaji. Wafugaji wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu kuku wanakula chakula sana, halafu chakula kile kinakuwa na gharama kubwa sana. Sasa ili uweze kuepukana na masuala ya gharama nyingi, ili kuweza kusevu chakula chako, ni lazima utumie keji. Kwa sababu ukifugia chini, utakapoweka chakula chako katika feeders za kulishia, manake wale kuku wanaweza kanyea kile chakula au ikasababisha kile chakula kikamwagika au kikawa kichafu ukakimwaga, hatimaye unakuwa umepoteza baadhi ya chakula katika ile bajeti yako. Lakini sasa nakurudisha kwenye keji. Kama unatumia local cage, kuna mfumo ambayo inakuwa ni mizuri kwa ajili ya kufugia. Mfano mzuri katika swala zima la chakula. Tunapozungumzia chakula tunakuwa tuna hii gata. Hawa kuku wanakaa ndani hapa, wanapitisha shingo kwa ajili ya kula hiki chakula katika hii gata. Kwa hiyo panakuwa hakuna urahisi wa kuku kuweza kumwaga hiki chakula, kuchakua au kuweza kuchanganyika na kinyesi hatimaye kikachafuka. Kwa chakula jinsi utakavyokiweka ndivyo utakavyokikuta hivyo hivyo. Pia jambo jingine ni kwamba kuhusiana na masuala ya kutibia kuku, maana yake keji inakuwa na mifumo ya maji ambayo ni nipples. Hizo nipples zinakuwa katika system yake. Ili kuku aweze kunywa maji ni lazima adonyoe kile kichuma ili maji yatoke kwa kiasi anachokunywa kuku. Umeona? Sasa hiyo inaweza kusaidia wewe pasipokuwa na maambukizi kabisa katika mradi wako wa kuku. Jambo jingine la kuzingatia ni kwamba hii keji tayari imeshakuwa movable. Hii keji inahamishika. Pia hii keji inakuwa na mifumo mingi sana. Sasa nimeshakwambia mfumo wa chakula, nimekueleza mfumo wa maji ambao upo nyuma ya keji yetu. Hichi kikapu pia ni mfumo wa mayai. Hii pia na yenyewe inasaidia kwa asilimia kubwa, kwa sababu mfumo wa mayai kuna muda unaweza kuwa unafugia chini ukaanza kutafuta mayai. Kama ni kuku wa mayai, unaanza kutafuta mayai yako wapi tena? Mayai yale yanaweza kuwa hajasafishika, machafu, yana kinyesi, mengine yamedonyolewa, mengine yamepasuka. Kwa hiyo ni hasara juu ya hasara. Ila kwa kuzingatia hivyo, kama utatumia keji, manake hichi kikapu utakuwa unapita Unaokota mayai yako, kwa sababu kuku atakapotaga, hii keji iko kwenye mfumo wa slope, mayai yatakuja huku mbele, yatakuja kunasa katika kikapu hichi. Utakapopita utaanza kuokota mayai yako na kuyapeleka sokoni. Jambo lingine la msingi la kuzingatia, hizi keji zetu zinakuwa na mifumo ya kinyesi pia. Tunakuwa tuna bati za mwanga kwa ajili ya kuwekea mfumo wa kinyesi ambazo zitakaa hapa kwa ajili ya kudaka kile kinyesi ambacho kinatoka juu ili kusudi kisiweze kudhuru kuku wengine. Lakini cha kuzingatia hapo na cha kufahamu ni kwamba huu mfumo umejitenga. Yaani katika hii keji mifumo yake imejitenga. Maana yake kinyesi inakuwa tofauti na kuku, kunakuwa kuna hatua, yani kutoka kwenye step moja kwenda step nyingine ndio inakuwa step ya kinyesi. Na kutoka step nyingine ni kwamba chakula kinakuwa kiko tofauti na masuala ya nini? Na masuala ya kuku. Na chenyewe mfumo wa chakula umejitenga. Pia mfumo wa mayai pia na wenyewe umejitenga huko mbele, ambapo kila mfumo unakuwa unajitegemea. Na ule mfumo wa maji unakuwa upo nyuma ya keji na wenyewe pia unajitegemea. Kwa hiyo sio rahisi mfumo mmoja ukawa unaingiliana na mfumo mwingine ukaweza kuleta hitilafu katika utendaji wako wa kazi katika banda. Inakuwa sio rahisi kabisa. Sasa mimi nakushauri kwamba kama umeamua kufuga au unaamua kufuga, hebu jaribu kutumia au fanya kwa kutumia local cage ili iweze kukusaidia na kusimplify mambo mengi ambayo unaweza kuyapitia, kwa sababu cage inarahisisha mambo mengi sana katika masuala mazima ya ufugaji. Jambo la msingi ni kwamba keji ina gharama, lakini utakapotoa gharama zako, maana yake ni kwamba kuna baadhi ya hitilafu hautokutana nazo, na keji inadumu kwa muda mrefu sana. Vitu vya kufanyia repair huwa ni vichache mno. Kumbuka hii ni chuma na haishiki kutu kwa sababu tumeshapiga rangi hii red oxide ambayo inazuia kutu. Kwa hiyo keji yetu iko safi kabisa. Okay. Sasa Ufugaji Bora TV ndiyo kampuni pekee ambayo inaweza kutengeneza keji zenye ubora mzuri kabisa, na tunatengeneza keji kwa viwango vizuri, tuna mafundi waliobobea ambao ni special kwa ajili ya hiyo kazi. Jambo la kufanya, tupigie simu katika namba zetu zinazopatikana hapo ili tuweze kuja kukuhudumia hapo katika shamba lako. Pia ukitupigia simu sisi tutakushauri kama vitu gani vya kufanya, tunaweza kukushauri pia. Usiogope kuomba ushauri kwetu, sisi wote ni wafugaji. Jambo jingine pia, ukihitaji kufanyiwa survey, sisi tunafanya survey mikoa yote. Kwa sasa hivi tuko Dar es Salaam, pia ofisi ziko Dodoma. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam na Dodoma tuko jirani na nyinyi. Kwa mikoa mingine mnaweza mkatupigia simu. Sisi tunasafiri kila siku na ndo kazi yetu ya kusafiri ili tuweze kusaidizana katika kazi zetu, ili tuweze kuwa na lengo la ufugaji bora katika miradi yetu. Karibuni sana Ufugaji Bora TV.